Ile system moja, lakini safari hii tutakuwa tunazipiga hizi nyimbo kwenye spika za uwanja wa Taifa. Kwa hiyo wanasimba wataziimba kwa pamoja kutokea kwenye spika. Tayari tumeshazungumza na stadium announcer ambaye ni Ibrahim Mohamed, tutampelekea wimbo zetu na atazicheza kutoka kwenye vyanzo rasmi vya uwanja Taifa na watu wataitikia kwa pamoja. Na hivi sasa zipo kwenye format rasmi kabisa. Mwanzoni tulikuwa tunatumia zile ambazo zinaimbwa na mashabiki uwanjani, lakini this time around zitaimbwa kutoka kwenye spika za uwanja Taifa na watu wote wataitikia na itakuwa gwede gwede. Na nyimbo zetu ni zile zile tu. Nasikia kelele huko wanalia, kwa nini mnyama anafanya yake? Alafu baadaye dakika 80 hivi Jendamari shapagawa pagawa, haelewi mambo magumu, pumzi imekuwa ya moto, nampigia awaamini macho yao. Muda huo tayari mnyama ana uhakika wa kwenda wapi? Robo finali, tuseme insha Allah. Siku ya Jumatano tutafanya uzinduzi bab kubwa ambao haujawahi kufanyika Tanzania. Itakuwa ni Jumatano nyekundu. Tutaenda kwenye stendi ya mabasi ya mikoani ya Magufuli pale Mbezi, ambapo tutakuwa tuna shughuli ya matawi yote ya Dar es Salaam. Tunakutana pale Mbezi, tunapiga ngoma za kutosha, tunafanya warm up ya kutosha pale, tunafanya maandalizi babu kubwa kuelekea siku ya tukio. Na mgeni rasmi katika shughuli hiyo atakuwa mheshimiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, ambaye naye atatoa maneno yake kuelekea mchezo wetu huo. Itakuwa ni siku fulani kubwa hivi ambapo wanasimba wote wanakaribishwa siku hiyo, na sharti pekee ni kuja umevaa jezi yako nyekundu. Kwa hiyo itakuwa ni Jumatano nyekundu, tunaizindua pale kwa stendi ya Magufuli, na tutakata utepe kuashiria kwamba rasmi tunaelekea siku ya tarehe 3. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, kwa upande wetu sisi Simba kuelekea mchezo wetu, hayo ndio ambayo tulipanga kuambia kuhusiana na maandalizi mazima ya mchezo wetu. Niseme tu kwamba mchezo huu ni muhimu sana kwa Simba. Mchezo huu ni una thamani sana kwa Simba. Mchezo huu Simba tunaingia tukiwa na option moja tu, tukiwa na lengo moja tu, tukiwa na takwa moja tu. Hakuna kingine tunahitaji kwenye mchezo huo zaidi ya ushindi. Na uzuri ni kwamba Simba kwenda robo finali ya kombe la shirikisho Afrika ninatokana na Simba wenyewe. Hatutegemei matokeo ya watu wengine, hatusubiri matokeo ya watu wengine. Ni sisi Simba tukishinda bila kuangalia nani kafanya nini, nani kafanywa nini, mnyama Simba straight anaingia robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo tunaingia kwa nguvu moja, tunaingia kwa spirit ya hali ya juu, tunaingia kwa uchungu mkubwa. Lengo ni moja tu, kutafuta ushindi, na wachezaji wetu wanafahamu hilo kwamba tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa na option moja tu ya kutafuta ushindi. Na niseme tu kwamba insha Allah, kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, kwa ubora ambao tumekuwa nao, kwa kiu ambayo tunayo, kwa hitajio ambalo tunalo, tunaamini kabisa robo finali hapa.